Mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu. Hayahitajiki sana ile masters ulionayo, wala ile degree, wala ile diploma, wala ile certificate, isipokuwa yanahitaji imani yako ikafanye kazi pamoja na matendo. Haleluya! Tuna somo linalosema na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Marko 4 mlango wa 4 mstari wa 35 na kuendelea. Biblia itatuambia siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakauchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Haya mawimbi yamekuja strategically kupiga chombo. Biblia inatuambia na kile chombo kikaanza kujaa maji. Hawa watu kama wako kwenye mtumbwi au wako kwenye meli, uwe unaelewa, maji yanapojaa kwenye chombo chao lazima watazama. Biblia inatuambia ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika sherti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa woga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Yesu aliwafundisha wanafunzi wake mchana kutwa. Mchana wote Yesu alikuwa akiwafundisha, na alipokuwa akiwafundisha hakuwafundisha tu kama ni wanafunzi wangu. Biblia inatuambia akasema nao kwa faragha. Yaani kuna vitu ambavyo huwezi tu kuviongea public, huwezi kuviongea na kila mtu. Kuna wakati ambao utahitaji binti yangu tukae chini tuseme kwa faragha, mume wangu tukae chini tuseme kwa faragha, mke wangu tukae chini. Kwa hiyo Yesu aliwafundisha na akachukua muda zaidi wa kusema nao kwa faragha, yaani nje ya makutano. Baada ya kufundishwa vya kutosha, ni kama wewe tu Yesu amekufundisha, ndio maana unakuja morning glory, lunch hour, wakati mwingine evening glory, na unamtafuta Mungu na unaenda ibadani. Ni kutafuta kumjua Mungu, ni kutafuta kufundishwa na Yesu. Lakini Biblia inatuambia baada ya Yesu kuwafundisha, ikawa jioni, akawaambia, kwa kuwa mmeshaelewa vya kutosha, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mungu haezi kwenda mahali au Yesu kwenda mahali bila purpose, bila kusudi. Haleluya, haleluya. Manake baada ya kufundishana juu ya imani, juu ya kukemea, juu ya mambo makubwa aliyoachilia kwa wanafunzi wake, akawaambia mara hii na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawa wanaenda ng'ambo. Haya sasa shughuli inaanza hapo. Wakati wanaenda ng'ambo, Biblia inatuambia Yesu akaingia kwenye chombo akalala kwenye sherti. Alipolala pale, kile chombo kikaanza kuzama, maji yakaingia ndani ya chombo. Wanafunzi hawa hakuna aliyekumbuka alichofundishwa na Yesu. Ni mimi na wewe. Hatukumbuki aliwahi kutusaidia kwenye ugonjwa, hatukumbuki aliwahi kututoa kwenye msiba, hatukumbuki aliwahi kutusaidia mahali tuliposhindwa, hatukumbukani haya. Wanafunzi wamesahau yote walipofundishwa na Yesu, badala yake wakaanza kumlaumu mwalimu, umetufundisha, lakini habari ya upepo huu unachukuliaje? Mbona wewe unalala wakati dhoruba inapiga? Mbona wewe unalala wakati maji yanaingia? Inawezekana walitaka kumwamsha Yesu ili awasaidie kuyatoa yale maji yaliyoingia kwenye chombo. Sio Kutaka ule muujiza wa kutoa maji, yaani walimwamsha, mbona tunataabika wenyewe? Kuna mtu ananielewa? Mbona huyu kalala wakati haoni maji? Siamke tujadiliane. Haleluya.